Roho wa Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta nitangaze habari njema kwa maskini,
Amen.
niambie wafungwa habari za kufunguliwa kwao,
Amen.
nitangaze hapa kama viwete watatembea,
Amen.
viziwi watasikia, vipofu wataona, wakoma watatakasika.
Amen. Amen.
Leo ni siku yenye Mungu anajua mwenyewe na anajua vile ataipeleka mwenyewe.
Yesu Bwana.
Niko na moyo wa shukrani kuona wachungaji wamefika hapa pamoja na wazee wetu, wainjilisti wetu, mashemasi, kanisa lote na ndugu zetu ambao wanatupenda sana kutoka Carmel Major Vangu, kwa rafiki yangu Joseph, kwa rafiki yangu pia Maradona Amani Nguba. Nimeona ndugu yetu Jafete pamoja na waimbaji wengine wa kanisa hili na watumishi wengine kutoka nafasi mbalimbali. Presence yao inanibariki sana.
Amen.
Kama na wewe nakubariki useme amina pamoja na mimi.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu Bwana.
Ambia Mungu maraba akupatie neema. 2025 usiishi ile maisha ya jana. Ile kuna angalia bado sawa mayani ya kusoko. Acha vile. Kuna vitu vingine wewe unaweza kufikiri kama ninajua, nimemaliza, ninaomba hiki wala kile, lakini kuna na vingine vyenye ungali unapungukiwa. Unatakiwa kujua kuishi wewe na watu wengine.
Amen.
Ukaona mtu anakuja kumkutana, usifikiri ni wewe umemleta hapa. Ni Mungu amemleta aje asikie neno lake.
Ndio.
So wewe na kuvimba vimba mabombasi bombasi bombasi bombasi. Acha vile cette fois-ci 2025 toka mbile. Kuko byenye Mungu iko anataka kukupatia kufanya kwako, kukutengenezea. Na wewe ujikaze kubadilisha tabia zako. Somo letu ni nguvu ya kuona. Nguvu ni uwezo, ni force ya kimwili au inaweza kuwa ya kiroho. Kuona iko mzile sense zenye zinapeleka maisha ya mwanadamu. L'odorat, sens de toucher, sens de goût, lui et le sens de vie. Mimi nataka Mungu akusaidie na kujalie neema leo. Uone vile vyenye Mungu alikwambiaka, uone vile vyenye watumishi wa Mungu walikutabiriaka.
Amen.
Najua inawezekana sasa kunaanza kusema kama maneno balisemaka ilikuwa kama maneno ya bongo. Hapana, ilikuwa kama maneno ya kweli. Hautabeba Mungu vile haendake, hautatembeza Mungu vile hatembeake, hautasukuma Mungu kufanya kitu kenye hakijafika kwa wakati wake. Nakushukuru Roho Mtakatifu. Mjakazi wa Mungu, mke wa Maradona, nilimuona mjakazi wa Mungu kwa mkutano. Ule mtu ananiombeaka sana, na kila akipata maneno kutoka Mungu ananiambiaka. Mjakazi wa Mungu, kwa niaba ya mchungaji tunakupa zile heshima za mchungaji na tunakupa heshima za mama mchungaji. Mungu akubariki sana. Akubariki na watoto yako. Amen.
Amen.
Niko na somo fupi ambalo tutajifunza pamoja. Linasema hivi: Yusufu na nguvu ya kuona.
Eske unaweza kusema vile pamoja na mimi? Yusufu pamoja na nguvu. Hapana. Mimi nasikia sawa vile kuko vyenye weye, kuko kwenye weye hauyafika. Yusufu. Chigamba wa Yesu. Yesu amemlobeka lobeka, amemjaza jaza. Yusufu na nguvu ya kuona. Niko nakwambia ili juma kama hata kama bote habataona vyenye Mungu alisema utaona, jikaze weye uone vyenye bote habayaonaka. Sijui kama unasikia. Tutasoma Mwanzo 37 7-9. Nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia kama wewe njoo utasoma leo. Wewe aseme mpaka na kusoma Roho Mtakatifu. Ndio. Hata na kukula Roho Mtakatifu. Mwe mkusikia kama Mariamu Mungu alikuwa anamfunulia hata na kama mtu aliingia mcho no kaingia ama hukuingia amo na utaratibu, au naingia mdusha au kuingia amo na utaratibu. So na kuya kumaombi kwake anakuambia wewe ulikuwa mubya wapi jana? Uliingia mcho vilikuwa hivi, vilikuwa hivi, uliingia mdushe vilikuwa hivi, vilikuwa hivi. Roho Mtakatifu mwenye tuliamini ni saa yote, ni fasi yote, ni wakati yote, ni kwa wote waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Wow.
Kama unapenda neno la Mungu sema amina.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema amina.
Amen.
Soma baba.
Mwanzo 37 mstari wa 7 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio
Amen.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
kumbe mganda wangu ukasimama nge,
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakasema, je,
je, kweli wewe utatumiliki sisi,
kweli wewe utatumiliki sisi?
nawe utatutawala sisi?
Utatawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
na kwa maneno yake.
Nef, nef, nef.
Kenda akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Akaota tena. Anasema ni angalieni, nimeota ndoto nyingine.
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Akamkemea, anasema ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?
Amen.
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 Josefu ni nani? Josefu ni mtoto wa Yakobo. Mama yake aliitwa Rachel. Huyu alikuwa mtoto wa kwanza wa Rachel. Mke wake aliitwa Asnate binti wa Potifari. Alizala Efraim pamoja na Manase.
Tunaposoma Biblia tunaona habari za ajabu zinazomhusu Yusufu na nguvu ya kuona na kuendelea kuona na kuona tena na zaidi ya kuona katika mazingira mbalimbali magumu yaliyompata. Yusufu alikatala kuruhusu mazingira mabaya kuua ndoto yake aliyoipewa na Mungu. Sijui kama unasikia. Mpatu penye palipita mupipindi vizito, mumagumu, mshida, mziki, Yusufu iko. Lakini katika vile vyote vyenye Yusufu alipitia, hakukubali maisha magumu mazito, mazingira mazito aliyoipitia iue au iharibishe ndoto zake. Na mimi niko nasema na mtu hapa, na nilishaona wewe uko connected hapa. Mungu alishaona vipindi vyenye kunapitia, alishaona magumu yenye kunapitia, alishaona matatizo na vita vyenye uko navyo. Wakati mwingine kunasema nitaviacha, wakati mwingine unasema nitagoma kwaya na hiki wala kile. Mungu akubariki. Roho Mtakatifu anataka kukufundisha leo ya kwamba kelkeswa vipindi vyenye kunapitia, usikubali vile vipeze au viwe na kilo juu ya ndoto zako. Ni kweli kila mtoto wa Mungu iko na ndoto zake, au niseme iko na ndoto yake. Peti, simama. Ndoto ya Yusufu ni gani? Ndoto ya Yusufu ni gani? Selon la Bible, littéralement sema ile ndoto. Usiitie, mimi najua unaanza kuitia mu mahubiri yuko mhubiri. Uiseme tu vile inasema. Ndoto ya Yusufu inasema nini? Basi achia pa. Ile njo ndoto ya Joseph. Mganda wake unainamiwa na miganda ya ndugu zake. Ile inabeba hata na ndoto ya pili, kwa sababu zile mbili ndoto moja. Kuko tutu vitu tumoja tudogodogo tweni tuko kama vile tunatofautiana pale, lakini ndoto ni moja. Na niko nasema hivi, kila mtu mwenye aliamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila mtoto wa Mungu mwenye Mungu ameita, iko na ndoto, na ndoto zetu ziko centre mneno la Mungu. Na ndoto yenye mtu atalota yenye haiko au haikamate msingi wake au source yake katika neno la Mungu, ile wanaisema heresi.